Dula Makabila au Dula Manyema.
Hapana, Dula Manyema.
Wewe ndo Manyema wewe.
Mimi Manyema mwenyewe original ya kabisa kabisa.
Bwana, mechi yenu leo mnacheza masaa machache kutoka sasa. Lakini ajabu na kweli uwanja mweupe kama tishu. Mpo wapi? Hamtaki mechi. Mna hasira na Yanga ama?
Mimi napigwa saa ngapi?
Saa 10 mchana huu.
Saa hizi saa ngapi? Sasa bado. Sisi tunavutika hivyo sasa hivi.
Ndio mnasogea.
Kwa sababu hii mechi sio hii sio mechi ya ligi. Hii sio mechi ya pointi tatu. Hii ukiona paka tupo sasa hajafika, unajua na uhakika.
Kama hamjakuja mna uhakika.
Yaani sasa tunakuja, tunakuja.
Ndio mnaingia.
Yaani ndani ya masaa mawili. Kwetu sisi ni yaani hapa pamfurika.
Barabara imejaa.
Sisi kada yetu kujaza viwanja kama hivi. Yaani sisi nauli yetu kiingilio chetu sisi 10,000 kwa 20,000. Kwetu sisi kama tuwekea bukubuku yani. Mimi nakwambia ukweli.
Jeuri hiyo mbona mzee wangu.
Wote hapa
Tupo Mungu ni mwema, tupo.
wote tashuhudia.
Kwa maana kipata jana mtapasua.
Patajaa hapa, sawa? Na uhakika sisi tunatoboa, sawa? Sisi msimu huu tumedhamiria.
Nini?
Popote timu ilipo, si tupo.
Mbona Jumamosi mlikuwa hampo pale, mlikuwa mpo wachache sana Jumamosi tarehe 8.
Kwa kitu. Sisi bana tunajitambua, sawa? Alafu sisi tunawasikiliza wanaotuongoza kwenye timu yetu. Sisi tumepata taarifa tuko majumbani. Jamani, kesho sisi hatuji uwanjani. Sisi tunakwenda kufanya nini sasa? Walienda pale asilimia wengi ni wa mikoani. Kama unaona wale wenzetu wale hawana shughuli za kufanya. Sisi tumeambiwa toka saa 6 usiku, saa 7 usiku, jamani hakuna mechi, hatupeleki timu. Sisi tunafanya nini pale? Sisi tunafanya shughuli zetu. Wao hawana shughuli, ndio maana tuliona jana juzi wamepuyanga wameenda Bunju. Wewe mtu mwenye kazi zako unaweza ukachoma mafuta ukafuata wenzio kule.
Wamemfuata mai wao, wasema mai ajaja magetoni. Kama ajaja magetoni, mai wamefuata nyumbani kwao.
Sawa, nisikilize, hawana shughuli ya kufanya. Sawa? Hawana shughuli ya kufanya. Kama una shughuli yako huwezi kumfuata mtu.
Tunaongoza ligi wana shughuli kufanya kweli?
Mwisho waenda lini kule?
Hawajawahi kanyaga kule.
Kwa nini waende kule?
Tafuteni.
Wangekuwa wananitafuta mimi sasa, sawa?
Nataka hata mche kirafiki.
Wangekuwa wananitafuta mimi, wananitaka mimi, sawa? Ule upumbavu walifanya siku ile pale, siku ya Ijumaa wasingeufanya.
Yanga leta timu uwanjani, hamjaleta timu uwanjani.
Walileta timu ndio. Ule upumbavu waliofanya pale ule wasingeufanya.
Sasa nyinyi mpaka na mbuzi shehe, mazoezi ya namna gani mpaka mje na wazee wafupi fupi, mpaka wazee wafupi wamekuja.
Hiyo mbuzi anacheza.
Gari tisa zote za nini kama mnakuoa?
Tuwakubalia wanachokisema wao. Sawa? Tumekuja na mbuzi, tumekuja na wazee. Sawa? Wao si wanajiamini? Si wako vizuri? Wanaogopa wazee au wanaogopa mbuzi? Sasa hiyo mbuzi mmoja amemuogopa. Sawa? Je, tumekuja na mbuzi leo lizima pale? Hata Jumamosi wangekuja pale. Sisi hatuwezi kuja na mbuzi. Iko hivi brother, sisi tunaamini kwenye mpira. Sawa? Tunaamini kwenye uwekezaji. Msimu huu sisi tuna timu nzuri. Kila kitu ambacho unakijua wewe kwetu kipo sasa hivi. Ingelikuwa ni Simba ile iliyopita ile. Hayo yote sio wanasema sisi tungeamini kweli. Sawa? Lakini hayo yote ambao wanaongea wao sisi kwetu hayapo. Sisi tunaamini kwenye mpira na iko hivi, maamuzi ambayo yalifanyika juzi na uongozi wetu, sisi tumeyapigia saluti na tumeyakubali. Inabidi mpira wetu unyoshwe.
Umepinda eh?
Yaani una makando mengi sana hata kupitia kwa jamaa hao. Mimi sikufiche. Yaani kwa staili hii na bado sisi tutagomea watu hao. Yaani mpaka kwanza mpaka waweke kwenye mstari.
Kama tena.
Sisi tunataka mpira bora bana, hatutaki mpira ya makando kando.
Washoto masharti huko. Hawachezi tena mechi inaitwa hii.
Waambie waje.
Na wao sasa wanahesabiwa na pointi 7. Alafu
Ligi ina game ngapi?
kila timu icheze mechi zake 30.
30. Kwa mmoja wao wameshatoa.
Wamecheza juzi, wao wameleta timu uwanjani. Wao wamecheza kwa sababu wamefika uwanjani hamjaonekana nyinyi. Kwa hiyo wao kikanuni wao kwa uwanjani
Alikuwa nani?
maana ipi yani?
Wao wa juzi huyo alikuwa nani?
Araghiji aliteuliwa na TFF.
Nani pale?
Wao hawajasema kuhusu Arajiga. Hajaja yani, maana yake alikuwepo au hakuwepo? Hakuwepo.
Hakuwepo, si ndio? Kwa maana walikuwepo wao na ndugu zao na mashabiki wao. Maana yake ni kama kwa kufanya mazoezi ya Victown. Sasa mazoezi unaweza ukapata point 3. Wale hawana shughuli za kufanya. Yaani wao kama kule wanataka mechi, sawa? Ule ujinga asingefanya. Sawa? Sisi jamaa tulikuwa tumewaka. Yaani tumewaka kwa kila engo. Wa jamaa walikuwa hatoki siku ile.
Msingeleta timu tu uwanjani wazee kesho, yani hata Simba simngecheza ndo mkalalamika, ilikuwa haiwezekani.
Tulete timu ili iweje? Kwa ujinga ule unaweza kata timu kweli? Sio wale, hadi sisi wenyewe mashabiki yani. Tulikuwa tuna hofu. Sisi wenyewe tulikuwa tuna hofu kwa kile ambacho kilichofanyika pale. Umeelewa? Tulikuwa tuna hofu kwa kile ambacho kilichofanyika pale.
No.
Tuna hofu. Hususan mimi hapa. Mimi natokea Tabata bro. Sawa? Nilikuwa nishaingia online nakata tiketi kabisa, lakini nika stop. Nikaona huu ni upumbavu.
Kwa sababu fujo zimezaa kwenye basi la timu. Yes, mashabiki itakuwaje? Kwa sababu jamaa hawachelewi wale.
Hatari. Hawachelewi wale.
Hawachelewi wale. Yaani kurusha ngumi wa jamaa kwa kawaida. Wewe sina hoji, wewe sina.
Mimi nakusikiza wewe.
Wale jamaa wale hawachelewi kurusha ngumi.
Hawachelewi?
Ikiwa basi letu la timu ambao ndo watu ambao wana kisheria kwenda kufanya mazoezi pale wamewazuia. Sisi ambao mashabiki tumetoka majumbani kwetu hatuna hata vile vitambulisho vya hapa vile. Labda huyu mshabiki kutoka wapi hakuna.
Hakuna. Kwa mnaogopa.
Brother, ngoja TFF wapange, tutakutana.
Tena.
Tutakutana. Sisi tuko tayari muda wote.
Haina noma. Haina noma.
Poa.
Asante.